Watu watatu wameripotiwa kufariki dunia usiku wa kuamkia leo mkoani Kigoma, huku mmoja akihusishwa na masuala ya wizi, ambapo kamanda wa polisi mkoani Kigoma ACP James Manyama anafafanua baada ya kuitisha mkutano na waandishi wa habari.
Mapema tarehe 11 mwezi wa 5 2022 majira ya saa 6 za usiku maeneo ya hospitali ya rufaa ya Maweni, mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Idi au Ninja mwenye umri kati ya miaka 45, mtu huyu aliweza kufariki dunia baada ya kushambuliwa na wananchi wenye hasira kali. Na hii ilitokana na jaribio la kutaka kupora kwenye sehemu ya duka ambalo lilikuwa linalindwa na mtu anaitwa Skanda Kasimu. Huyu ni Muha, miaka 40, ambapo alipojaribiwa kuporwa aliweza kupiga kelele, lakini huyu Idi au Ninja aliweza kumshambulia kwa panga na kumjeruhi mtu huyo. Baada ya kelele kupigwa za kuomba msaada, wananchi walijitokeza ambapo walimshambulia na kumsababisha madhara makubwa na baadaye kufariki katika hospitali ya rufaa Maweni. Aidha, ndugu wanahabari, pia tuna tukio la ajali iliyosababisha kifo kule wilaya ya Buhigwe ambapo tarehe 11 mwezi wa 5 majira ya saa 1 jioni katika barabara itokayo Kinazi kwenda Kiruru maeneo ya Kigunga, kijiji cha Janda, wilaya ya Kipolisi Manyovu, mkoa wa Kigoma, madereva pikipiki wenye namba za usajili MC 289 BLP aina ya King Lion ikiendeshwa na mtu aitwaye Tembo Mkude iligongana uso kwa uso na pikipiki yenye namba za usajili MC 246 BHE aina ya King Lion pia, ambapo iliweza kusababisha kifo cha dereva mmojawapo ambaye alijulikana kama Anania Martin. Huyu ni Muha, miaka 34, ambaye alifariki papo hapo baada ya ajali kutokea. Aidha, katika tukio hilo dereva wa pikipiki yenye namba za usajili MC 289 BLP ambaye ni Tembo Mkude, yeye aliumia pamoja na abiria wake ambaye alikuwa amembeba. Chanzo cha ajali hii pia ni uzembe na matumizi mabaya ya barabara. Ndugu wanahabari, jana tarehe 12 mwezi wa 5 2022 majira ya saa 2 asubuhi kule wilayani Kasulu, mtu aitwaye Fikiri Bagaye au Nyulae alivamiwa na mtu ambaye alitaka kuiba kwenye mji ule, na wakati na mwizi huyu anataka kuiba, huyu Fikiri Bagaye aliweza kupiga kelele, ambapo majirani zake walitoka kwa ajili ya kwenda kutoa msaada, na mmoja wa watu waliokwenda kutoa msaada kwa haraka alikuwa ni Dines Naugia mwenye umri wa miaka 34. Huyu ni Mnyaturu na Mkristo, mkulima wa Kanazi. Kwa hiyo wakati anakwenda kutoa msaada huu Dines, huyu mtu ambaye hajafahamika aliweza kumshambulia kwa panga na kumkata usoni, ambapo alianza kuvuja damu nyingi, na wananchi walioona vile pia waliendelea kumfukuza yule mwizi ambaye mpaka sasa hajajulikana jina, lakini waliweza kumpiga na kumuua. Kwa hiyo katika tukio hili ni watu wawili, mwizi pamoja na mtu ambaye alikuwa anakwenda kutoa msaada, ndio waliouawa.
Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.